Wiki iliyopita nilisema wanyama na ardhi kipindi hicho ndio ilikuwa utajiri wa mtu au wa nchi. Kwa hiyo majipu yanapopiga wanadamu na yanapopiga wanyama, maana yake afya ya wapinzani wa Mungu itadhurika, lakini hata vyanzo vyao vya uchumi vitapata pigo. Na wakati huo hakuna Mwisraeli yule aliyemwamini Mungu hata mmoja ambaye majipu yatakuja juu yake na hata wanyama wake, maana yake vyanzo vyake vya mapato Mungu atavizingira, tauni hiyo isiingie. Hebu Bwana na akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kwa pigo hili tunazidi kuona namna ambavyo Mungu anafanya hatua kwa hatua. Niligusia pale mwanzoni, wakati mwanzo wa hili somo, kwamba mamlaka Mungu ametupa kwenye Mwanzo 1:26 mpaka 28, alisema tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, alafu lengo ni moja, dominion, akatawale.